Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo. Habari mpya ambayo nimezipata hivi punde ni kwamba kamati ya hadhi na wachezaji iliyoko chini ya TFF imetoa maamuzi kuhusiana na sakata la Feisal, huku ikihitajika kwamba mara moja mchezaji huyu haweze kurejea kambini na endelee na timu kama kawaida, huku Yanga wao wakipanga kumpa adhabu nzito mchezaji huyo. Yaani wanasema kama akirejea kambini na mambo yote yakaendelea sawa, basi atapewa adhabu kama ambavyo timu inalinda brand yake. Usisahau kwamba mchezaji sio mkubwa kama timu nzima, yaani huwezi kusema kwamba mchezaji fulani ni mkubwa kuliko timu. Timu itabaki kwa kubwa kuliko mtu yoyote yule. So misingi, utaratibu na kanuni ni lazima zifuatwe. Haijalishi ni kiwango kipi atakuwa nacho, atakionyesha na ni mchango upi atautoa kwa timu, lakini katika masuala ya nidhamu kuzingatiwa ni muhimu zaidi kuliko jambo lolote lile. Kamati tayari imewapa Yanga ushindi mara baada ya Yanga kupeleka shauri hilo katika kamati hiyo kwamba Feisali Salum, mchezaji wao ambaye alisaini mkataba wa miaka 4 tokea 2020 hadi 2024, lakini katikati hapa ametaka auvunje mkataba kabla ya muda wake wa mkataba kumalizika haujafikia tamati. Sasa uongozi wa kamati hiyo umesema kwamba kwanza utatoa na adhabu kwa timu ambayo imehusika kinagaubaga kumshawishi mchezaji huyo kinyume na sheria na utaratibu na kanuni zilizowekwa na shirikisho la soka la Tanzania pamoja na FIFA kwa ujumla. Kwa hiyo timu ambayo inatajwa hadi sasa kwamba Feisal ataenda itapewa adhabu katika sakata hilo, huku ikiwa kwamba Feisal amedaiwa kwamba arejee kambini na aendelee kuitumikia timu yake ya Young African kama kawaida. Inadaiwa kwamba Feisal mwanzoni alikuwa amepanga kwamba hayuko tayari kurejea Yanga, kuendelea na timu ya Yanga kwa sababu ya yale ambayo anadai kwamba hazingatiwi stahiki zake, hapewi heshima ambayo anastahili, hapewi heshima kulingana na upambanaji wake, hapewi kile ambacho anahisi anastahili kwa juhudi zote anazozionyesha kwa timu yake, huku akidai kwamba hana mahaba na Yanga. Lakini inadaiwa za chini ya kapeti amekubali kurejea ndani ya Yanga, lakini huenda baada ya mkataba wake kumalizika ataondoka ndani ya timu hiyo. Lakini Yanga nao wanajipanga kumpa adhabu kwa sababu ya kulinda wachezaji wengine nao wasije wakawa na tabia zinazofanana na hizo. Tunafahamu kwamba timu inakuwa na wachezaji wengi na kila mchezaji ana tabia zake. Kwa hiyo pale inapoonekana mchezaji mmoja anaikosea timu, anawakosea viongozi, kocha na benchi la ufundi kwa ujumla, moja kwa moja mtatengeneza madaraja ambayo mtashindwa, mnatengeneza makundi ndani ya timu ambayo mtashindwa kuyadhibiti. Kila mchezaji ataanza kuonyesha utovu wa nidhamu. Kulinda nidhamu ndani ya timu, Yanga wamepanga kumpa adhabu ili tatizo kama hilo au jambo kama hilo lisije likajirudia kwa mchezaji yoyote yule ambaye anajiona ni mkubwa kuliko timu. Lakini taarifa za ndani ni kwamba Feisal atarejea Yanga na ataendelea kutumikia mkataba wake mpaka pale utakapomalizika, ndipo ataamua je, aendelee na Yanga au aende timu nyingine. Huku Yanga wao wakisema kwamba watamboreshea mshahara wake na mambo mengine pale ambapo atakwenda kusaini mkataba mpya baada ya mkataba huu wa 2024 kumalizika. Hizo ndo taarifa ambazo nimezipata, hizi zinaitwa za ndani kabisa. Unahisi Feisal kurejea ndani ya Yanga ataendelea na morali na kiwango kile kile kama mwanzoni au mambo yatakwenda ndivyo sivyo? Ni sehemu yako kutoka kujieleza kwenye upande wa comment kwenye comment section. Asante.